Na tukisonga mbele, kiongozi wa muungano wa wafanyakazi COTU Francis Atwoli ameunga mkono pendekezo la aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuifanyia mabadiliko katiba kwa ajili ya kujumuisha jamii zote serikalini. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa NASA na Jubilee wamepinga hatua ya kufanya mageuzi ya katiba kwa kuwa hatua hiyo inalenga kuwanufaisha viongozi wachache serikalini, hali ambayo itakuwa mzigo mkubwa kwa Wakenya. Mwanahabari wetu Jeff anakupa undani wa taarifa hiyo.
Mjadala kuhusu mageuzi ya katiba unazidi kushika kasi kila kukicha. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli akihutubia wafanyakazi kwenye hafla ya kuadhimisha siku ya Leba ameunga pendekezo la kinara wa ODM Raila Odinga kufanyia marekebisho katiba kwa kuwa mageuzi hayo yatafaidi jamii zote nchini.
Let us amend the constitution to let the Bomas draft. Kitu kinaleta shida duniani ni mambo ya watu kuachwa nje.
Kulingana na Atwoli, katiba ya sasa haijaweza kuwapa Wakenya wote haki hasa kwa ugavi wa rasilimali.
Not everybody can be a president. If we don't amend this constitution, where is Uhuru going to go and he's young? Atasumbua watu wengine.
Hata hivyo, usemi wa Atwoli ulipingwa vikali na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi Esther Passaris, akisema kuwa mageuzi ya katiba yanalenga kuwapa viongozi wachache nafasi za bure.
I think we're overbloated as it is, and we can't afford it. Kenya is actually in ICU. So we shouldn't be thinking about adding more tiers. We should actually be thinking about how can we make it work as it is.
Maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga vilevile yalitanda kwenye hafla hii, ambapo Raila Odinga amesema jopo lililoteuliwa litashughulikia ipasavyo matakwa ya Wakenya wote.
Tunajua vile watu wetu waliumia. Tumeweke sasa kamati ya kuanza kuleta ushauri ya kuleta suluhu ya kudumu.
Aidha, jopo hilo limepingwa vikali na baadhi ya viongozi wa NASA na wale wa Jubilee wakisema vijana hawajahusishwa.
I mean, how many committees, how many tribunals, how many commissions? Let's just get it done. We know what needs to be done. Let's deal with corruption. Let's build up our industries. Let's safeguard our Kenyans.
Kama kuna ajenda ya kuleta Wakenya pamoja, haiwezekani bila kuhusisha vijana hapo ndani. Muliunda kamati na tulifurahi, lakini kwa hiyo kamati vijana wako wapi?
Baadhi ya wale wanaosubiri haki kwa hali na mali ni vijana, hasa wafuasi wa muungano wa NASA walioshiriki kwenye maandamano ya kila siku kupigania haki zao. Kwa sasa Raila Odinga anasema jopo lililoteuliwa litakabiliana na masuala yote waliokuwa wakipigania. Raila vilevile alifutilia mbali kibali kilichotolewa na wananasa kususia baadhi ya bidhaa ikiwemo Safaricom na Bidco.
Wakati ile tulikuwa tunapigana, tulikuwa na hasira mingi na yale makampuni ambazo zilikuwa zinaunga mkono serikali ya Jubilee. Kwa hivyo leo hii tunatangaza, tunatoa ile amri ya kususia. Tunawasamehe Safaricom, Bidco, Brookside na Haku. NASA iko na NASA iko imara.
Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kupitia kwa maridhiano yao wamo mbioni kuziunganisha jamii zote pamoja, huku wengi wakiwa na shauku kuhusu maridhiano hayo, wakisema kuwa hadi sasa wajue ajenda ya Raila Odinga. Kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga kwa kiwango kikubwa imeshusha makali ya kisiasa pa Kenya. Kinachosalia ni iwapo haki za wananasa zitaweza kutekelezwa. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.